Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu waumini wa dini ya Kiislamu, binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Sala na salamu zimwendee mtume wa umma, nabii wa mwisho, Mwarabu ambaye akapewa utukufu na dhamana ya dunia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wote mpaka siku ya mwisho ya kisimamo. Ndugu zangu, leo nataka nizungumze masala haya mazito sana, ambayo ndio mdomo wa dini, ambayo ndio mdomo wa dini. Yakikosekana haya, watu watabaki kusoma tu dini. Yani unaweza ukashangaa ukamkuta mtu kasoma Qur'ani anazini. Huyu vipi kasoma Qur'ani mwizi? Ndio utakuta mtu unakuta kasoma Qur'ani ni imamu, lakini ana makando kando chungu mzima. Kwa nini kiongozi wa dini unaishiwa vibaya? Ina maana una element nayo mambo, kwa sababu ya kukosa sifa hii au elimu hii ya tauhidi. Tauhidi ni kitu muhimu sana. Bila tauhidi tumeumia. Sasa leo nataka na hii mada nataka niwazungumze leo sana Waislamu. Kwa hiyo msio kwa Waislamu mnaweza mkasikiliza tu ili mpate faida na mjue Uislamu unatuamuru nini, unatukataza nini. Ndugu zangu, hakuna jambo baya kwa Muislamu kama suala la ushirikina. Mimi nimefanya utafiti, naomba mnisamehe leo. Shiriki Waislamu wengi sana wanaipenda, na wengine mpaka uchawi kabisa wanafanya. Watu hawaamini mpango wa Mwenyezi Mungu. Mtu anataka kile anachotaka yeye ndio Mungu ampe, na sifa ya Mungu umpa mwanadamu kile anachokitaka Mungu, sio unachotaka wewe. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawanyima maisha kutokana na roho zao ni mbaya. Watu wasifikiri hata ya maisha ya dunia au mamlaka ya kiserikali au ya kijamii mtu utapewa tu, la. Mungu anawajua waja wake waliokuwa wema au waliokuwa na sifa ya utu. Unaweza kuwa hata sio Muislamu, lakini una sifa ya utu. Sizungumzi pepo sasa hapo. Mnaposema utu na ubinadamu, hata asiyekuwa Muislamu anaweza kuwa na utu na huruma, lakini swala la pepo ni kwa ajili ya Muislamu. Naomba watu walielewe hili. Sasa watu wengi ulilia maisha vitu vitatu. Vitu vitatu ni mtihani kwa mwanadamu, na ndio vilivyoangamiza watu waliokuwepo kabla yetu. Jambo la kwanza ni pesa, mali. Watu wengi sana hatuiwezi mali, hatuwezi kumudu pesa. Ndio maana utaona Tanzania wengi wanalia njaa, lakini Mungu kawapa neema zake wachache sana. Kama Mtanzania Mwafrika anakuwa daktari tu, daktari kasomeshwa na serikali, lakini bado anakosa huruma. Ukienda anataka rushwa ndio akutibu. Daktari kasomeshwa na serikali. Unamkuta mtu ni askari wa jeshi la polisi, anataka rushwa ndio akakufanyie, akakamate mtuhumiwa wako. Sio polisi yote, naomba nieleweke. Nini? Na huyu anaenda msikitini, huyu anakwenda kanisani, kwa sababu ya watu kuto kuamini Mungu anaweza. Sasa mtu wa namna hiyo ukampe mamlaka makubwa ya kiserikali au ya kinchi, atasalimisha watu? Kwa sababu unapopewa mamlaka, lengo la Mwenyezi Mungu kukupa nafasi ile usaidie umma. Wewe usaidii umma, upo kimaslahi. Kila anayekuambia sasa vipi, nitafanyaje sasa, una chochote nifanye kweli? Sasa kwa Waislamu tunasema tauhidi hatuna. Ushirikina wa Waislamu ni kitu kibaya sana ambacho kwa Tanzania, mimi nimekaa nchi nyingi za Kiafrika, lakini kwa kweli wa Tanzania kwa ushirikina tunaongoza. Wallahi nakwambieni, washirikina Waislamu tunaongoza. Waislamu wa Kenya wana matatizo yao tu ya ukabila na mengine, lakini ushirikina hawana sana. Watanzania ukienda Kongo, Waislamu mambo ya shiriki hawana.
Mimi nimekaa Kongo, Lubumbashi, Monadito, Bakongo, Bandundu, nimekwenda. Ukienda Uganda, Waislamu wa Uganda ushirikina hawana, wana matatizo yao tu ya ukabila na wao. Tanzania ushirikina tunaupenda mno. Swala la ushirikina ni baya mno, linavunja utu na heshima ya dini yako. Mimi sijawahi kuona watu wanaenda kukata kata albino kama wa Tanzania. Imefikia Tanzania mtu anaenda kuchinja albino, anaambiwa ukiua albino, ukileta kucha za albino unakuwa tajiri. Inaingia akilini? Hiyo ni shiriki iliyopitiliza kiwango. Ni shiriki iliyochupa mipaka. Juzi tumeona hapa paka kiongozi wa kiroho padiri kashirikiana na mzazi wa mtoto kenda kakamata albino mtoto wake aliyemzaa. Subhanallah. Jamani, dini ndio inaweza ikatuokoa na haya mambo. Kamchinja albino mtoto wake, damu yake anaimwaga akiwa na padri. Hivi wako kotini, wako korokoroni hivi sasa. Sasa na ndio maana nikasema kwamba Tanzania ushirikina umezidi. Hata ya mambo ya kuteka kuteka kuteka, jamani, tunaweza tukailaumu serikali, polisi inateka watu. Rudina kwenye ushirikina. Watu wanataka pesa kwa mfumo wowote. Watu wanataka utajiri kwa vyovyote vile, wanataka hela tu. Ushirikina. Yaani mtu ameshapata kazi lakini bado hakosi kwa washirikina. Wewe huyo Mwenyezi Mungu aliyekupa hiyo nafasi atashindwa kukuongezea kipato? Brother, mtu anataka ushirikina tu. Mtu ameshapata pesa lakini bado anadanganywa na watu wajinga kabisa kabisa. Wanamwambia bwana, bila kufanya hivi pesa yako itasambaa. Mwenyezi Mungu ndio anailinda. Waislamu tufike sehemu tukubali kadari ya Allah. Kadari. Wallahi tukubali kadari. Kadari ndio dini. Ukubali kwamba linalonifika linalonikosa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ndio silaha ya muumini, na dua inaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu. Unapomwomba Mwenyezi Mungu niondoshee hiki na hiki na hiki. Na dua iwe Kiingereza ni dua, Kiarabu ni dua, Kifaransa ni dua, Kiswahili ni dua. Lakini wewe unaiomba hiyo dua, una uchaji wa Mungu wa kuomba dua ili Mungu akufungulie yale unayotaka? Mwizi mkubwa ni wewe, fitina mkubwa ni wewe, husuda ni wewe, fitina ni wewe, shiriki ni wewe, unachanganya akina batili. Leo utamwombea nani dua akafanikiwa? Kumwombea dua mtu anaweza kufanikiwa, hata Mtume alimwombea Thalaba. Sasa watu ushirikina wamezidi Tanzania, shiriki imezidi. Kama mtu anasema yeye anamtangaza Mungu, lakini mtu anakuambia kwamba ninayo pete ya uganga, pete inanisaidia. Pete. Waislamu wa Tanzania tunakwenda wapi? Na bado huyo mtu akiingia msikitini anapewa nafasi ya kusikilizwa. Waislamu, mtu anazungumza kwamba pete inaweza ikakusaidia, alafu huyo huyo baada ya siku mbili tatu anaingia msikitini anapewa nafasi. Mwambieni basi nenda kakanusha ule ushirikina wako, kuonesha kwamba Waislamu wengi ni washirikina. Tumwogopeni Mungu. Hebu tusomee Surati Luqmani, ni sura 31 aya ya 13. Sikilizeni aya ya Mwenyezi Mungu hiyo. Soma Surati Luqmani.
Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe,
Na wakumbushe, Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad, tukumbushe Luqmani alipomwambia mwanae. Luqmani alikuwa na mtoto, akamwambiaje?
na hali ya kuwa anampa nasiha,
Na hali ya kuwa baba anampa nasaha mwanae, anamuhusia, anamwambiaje?
ewe mwanangu,
Jambo la kwanza akamwambia, ewe mwanangu, mtoto wangu niliyekuzaa. Sikiliza.
usimshirikishe Mwenyezi Mungu,
Jambo baya la kwanza, mzee anamuhusia mwanae, anamwambia, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, we mwanangu.
maana shirki ndio dhuluma kubwa.
Maana shirki ndiyo dhuluma kubwa, yani unadhulumu nafsi yako wewe, unaidhulumu na jamii iliyokuzunguka kwa kufanya ushirikina.
Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake.
Na tumemuhusia mwanadamu yoyote ili ufanikiwe katika maisha yako ni kufanyia ihsani, yani wema wazazi wako. Sio mzazi wako. Kuna watu wajinga, kuna watu wajinga wanafukua makaburi. Amelelewa na wazazi wawili, mama anamlisha maneno, huyo baba yako hivi na hivi, baba yako, sio kazi yako wewe mtoto, acha ujinga.
Ndio maana watu wengi wanaharibikiwa. Mungu anasema wafanyie wema wazazi wako wawili, mama yako na baba yako, wahurumie, wafanyie wema.
Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu,
Mungu anakuambia mama yako amechukua mimba yako juu ya udhaifu, akiwa dhaifu umekaa tumboni kwa mama yako. Leo umekuwa unaleta kibri kwa mama, unamletea kibri baba. Hey, alafu unasema utapata maisha. Maisha utapata wapi? Sasa kuna watu wakipata pesa wanadharau mpaka wazazi. Kuna mtu akisoma anadharau mpaka wazazi. Kuna mtu akiwa ofisa wa serikali anadharau wazazi. Utapata wapi maisha wewe? Mtu mjinga tu wewe. Anakwenda kuwajengea wazazi banda. Yeye anakaa mjini Dar es Salaam kwenye kasri, kwenye hekalu na mke wake na watoto. Alafu alivyokuwa juha anasema mimi ni wanangu na mke wangu tu basi, wengine watajijua. Wewe huna akili, dini ukusoma wewe. Dini ukusoma, alafu eti anasali. Unasali jahili mkubwa wewe.
na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka 2,
Ndiyo amekunyonyesha na wakachotwa kunyonya ndani ya miaka miwili.
ya kwamba unishukuru mimi na wazazi wako,
Umshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wako washukuru kwa neema waliokupa. Ndio
marejeo yenu ni kwangu.
marejeo yetu sote ni kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu, hebu simama hapo kidogo. Marejeo ya wanadamu wote ni kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi, hii dunia tu. Wako wapi? Kulikuwa na watu wenye maisha duniani hapa, watu kama kina Reginald Abraham Mengi. Mzee alikuwa na maisha yule, anaishi kama yuko peponi, anakula anachotaka. Wewe na mimi tunakula tunachopata baba. Ukipata mahindi ndio hayo hayo, tena unasema uongo, nilikuwa na hamu na mahindi, kumbe ndio shibe njaa. Ukipata utumbo unakaanga utumbo, nilikuwa na hamu na utumbo na muda, wewe ndio kitoweo chako hicho, una hamu nini? Lakini wote hao kina Reginald Mengi wako wapi? Kina Edward Ngoyai Lowassa, mzee alikuwa kaiva anang'aa kwa pesa, lakini yuko wapi baba? Amelala kwenye kabri. Kina Dr. John Pombe Magufuli, watu walilia mpaka wakazimia, kalala kwenye kabri. Kina mzee William Benjamin Mkapa wako wapi? Julius Kambarage Nyerere alikuwa akisema watu wanatetemeka. Jomo Kenyatta, huko Wazagamba, Mobutu huyo yuko wapi? Kwa hiyo marejeo yetu ni kwa Mwenyezi Mungu. Watu waache ushirikina. Waislamu, shiriki imezidi, ushirikina umekuwa mwingi, ambao ushirikina huo umetufanya mpaka dini ya Uislamu wasiokuwa Waislamu wahesabu kuwa ni dini ya kishirikina. Kumbe wallahi tunauchafua sisi wenyewe Uislamu kwa ushirikina. Inafikia mtu anafanya uchawi msikitini. Juzi nimeambiwa mtu mmoja kaonekana msikitini anafanya uchawi. Subhanallah. Alafu ya kiongozi wa msikiti na anasali, anafanya uchawi msikitini, eti asiondolewe ukatibu, eti wasimuondoe ukatibu wa msikiti sababu na msikiti una pesa, una asset na kadhalika. Analoga watu. Mwenyezi Mungu atujalie wallahi. Haya maisha duniani kupita tu. Shehe. Jamani, tukubali kadari ya Mungu. Haya maisha Mungu ndiye anayekadiria. Mungu anaweza kukukadiria ili hata ufanye nini, riziki yako itazuiwa na wachawi, itachelewa, lakini iko siku biidhnillah itafika. Na ikifika kwako riziki utaenjoy, utarelax. Tuache ushirikina. Tanzania ushirikina ni mwingi. Tanzania ushirikina ni mwingi. Ni aibu kuonekana Waislamu wenye neema ya dini, dini ya Uislamu ambao mpaka wasiokuwa Waislamu wanaisifu, lakini sisi wenyewe tunakoga matope. Au wasiokuwa Waislamu wa Kristo wanaisifu, wanasema mshukuruni Mungu kuwa nyinyi ni Waislamu, mmepewa dini ya kweli inayoelezeka kwa wazi. Lakini Muislamu anakoga matope. Asiyekuwa Muislamu anaitamani kuwa Muislamu, anautamani Uislamu. Kwa leo nimependa nizungumze ili swala la ushirikina ni swala baya sana, ni swala zito sana, linaumiza dini, linaumiza umma wa Kiislamu, linaharibia watu maisha. Watu wanafanya wasiseme ukweli kwa sababu ya watu kuogopa kulogwa. Kuna misikiti hapa naifahamu mimi, watu wamekaa wanakula mali za Waislamu. Mtu akisema kidogo anapigwa jini, Baada ya miezi miwili mtu kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kweli dini itakwenda namna hii jamani? Mimi naeleza kweli tu, mtakapofanya fanyeni. Mimi linalonikuta nalolifika kwa ajili ni Mungu kataka. Hata Uislamu Mungu amenipa, namshukuru Mungu. Hii neema ya Uislamu Mwenyezi Mungu kunipa kunifanya mimi ni Muislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na wahurumia sana wanaochezea Uislamu. Yaani kwa kweli nahurumia kwa Uislamu. Na wahurumia sana watu wanaochezea neema ya Uislamu. Uislamu ni neema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa. Sasa unapofanya ushirikina, na maana wewe hutaki kwenda peponi. Umekataa kwenda peponi. Kama kuna mtu ana ushirikina anafanya uchawi, ache. Shekhe, acha. Uchawi ni kitu kibaya. Unaharibu kabisa future yako, unaharibu kabisa tauhidi yako. Nimependa nilisema hili kwa nia nzuri, tuache ushirikina, uongo. Tanzania umekithiri uongo na ushirikina, chuki, fitina, husda. Tena mtu anayefanya hivyo mara ameenda hija, mara amerudi, mara anasali. Shehe, unahangaika yote ya nini wewe kati ni mshirikina, mchawi mkubwa, wewe mwanga, macho mekundu yamekupalama kwa uchawi. Usiku wa ulali kila wakati nyau nyau nyau. Nini? Mche Mungu, mche Mwenyezi Mungu. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Utakufa tu, utakufa tu, utakufa tu. Uongo, uongo katika dini sasa imekuwa ndo kama fashion. Mtu anaweza akasimama msikitini akasema uongo, na katika madhambi makubwa Waislamu Mtume amekataza ni dhambi ya uongo. Katika dhambi ambayo hata kama ni mzaha, labda tueleze. Unajua wasiokuwa Waislamu wanafikiri Uislamu ndio ulivyo hivyo. Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni dini yenye sifa nzuri. Watu walikuwa wanaathirika kwa tabia za Waislamu zamani. Watu walikuwa wakiathirika kwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu waliathirika kwa tabia ya maswahaba radhiallahu anhu. Watu wameathirika kwa tabia za mashehe wetu wa zamani. Yaani mtu tabia yake tu ile inafanya jamii inayakinika kwamba huyu mtu yuko katika haki na ni mkweli. Leo hii nani anaweza kaathirika kwa tabia ya Muislamu? Nani? Sasa wasiokuwa sisi wanafikiri huo ndio Uislamu, kumbe wala sio Uislamu. Huo ni ukafiri na ni ushetani, ni ubilishi. Uislamu ni dini iliyonyooka, uelekezo wako katika dini iliyokuwa sawa sawa, inayoendana barabara na maumbile ya mwanadamu, haina mabadiliko badiliko katika dini na maumbile ya mwanadamu. Qur'ani sura 30 aya 30, Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo Uislamu sio ushirikina. Wale wanaosema Uislamu ni uchawi, Waislamu wachawi, ni uongo. Mtu anasema oh, mimi nilikuwa na majini, sasa nimeamua kuokoka, ni uongo. Kama ulifuga jini umefuga wewe, lakini Qur'ani katika kitabu ambacho kimekuja kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kueleza ukafiri wa uchawi ni Qur'ani. Imeeleza wazi Sulemani hakukufuru, walikufuru mashetani wakafundisha watu uchawi. Uchawi uko na una madhara, na ukilogwa unakufuata kweli, ila Mungu akulinde tu. Na uchawi unaharibia watu wengi maisha, una madhara. Sio kwamba tunapokemea kwamba uchawi, kwamba hakuna uchawi, uko na una madhara ya wazi kabisa, ila Mungu atulinde na atukinge, kwa sababu hata kumloga mtu uchawi kimpata, Mungu ametaka. Kama Mungu hataki, huwezi kumpata uchawi. Kama Mungu hataki, huwezi kumloga na kalogeka mtu. Na kwa nini kwanza uingie katika dhima ya namna hiyo? Kwa nini uingie katika dhuluma ya namna hiyo? Kwa nini ujifunze elimu ya shetani? Sababu uchawi ni kazi ya shetani. Kwa mimi niwahusieni Waislamu na kuhusia nafsi yangu, tuache ushirikina. Tuache ushirikina. Hata ya mambo yote wa fulani katekwa fulani. Kuna watu wanatekwa na washirikina, wanaingia kwenye mambo ya Freemason. Kuna mtu kaambiwa bila kumuua mtu uue watu 6 ndio ufanikiwe mambo yako.
Basi mtu anahangaika, anamwaga damu za watu ovyo. Sasa watu wasiojua sababu polisi wanateka watu, polisi wanateka watu, kumbe wanateka washirikina wachawi. Kwani wale albino walikuwa na uawa huko kanda ya Ziwa ni polisi ndio walikuwa wanateka? Albino chungu mzima wameokotwa, walikuwa na uawa huko kanda ya Ziwa. Wale nao walikuwa ni polisi wanateka. Kule kwetu Mbeya watu wenye vipara walikuwa wanakamatwa na uawa. Kwetu Mbeya watu walikuwa wanachunwa ngozi, na wale nao walikuwa ni polisi wanaofanya kazi hiyo. Washirikina, imani mbovu kabisa, mbaya kweli kweli. Wewe mtu kusoma unataka madaraka ya juu. Hata kama umesoma sifa una unataka madaraka ya juu. Utayapataje? Jamani, hivi vyeo wanatoa ni Mungu Waislamu. Hebu fikirieni tu kwa Tanzania, Mungu alivyomfanya Rais Samia Suluhu kuwa rais. Hivi hamjifunzi hilo? Mimi kila siku nalizungumza hili neno. Hivi hamjifunzi? Nani alijua Rais Samia atakuwa rais? Lakini Mungu ndo kamweka ile nafasi. Watu wote walijua rais ni Lowassa, rais ni Bernard Camillus Membe, na wote walijipendekeza kule. Lakini Mungu kamuinua Magufuli, Mungu kamuondoa Magufuli, kamweka Samia. Hiyo ni kadari Allah alishakadiria Rais Samia Suluhu atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vitu havihitaji hata ubishi, na kuna mambo huwezi kuyafanya kwa akili zako hizi unavyofikiri. Bila msaada wa Mungu huwezi, bila kadari ya Mungu hata iweje. Kwa mimi nimependa kulisema hili leo ili watu tujaribu kubadilika, tuwe na ibada za kweli, tuisafishe dini, ibaki na watu wachache lakini wenye uwezo wa kuweza kufanya yale Mungu anayotaka na kuacha yale Mungu aliyotaka. Jambo jema Mungu hawezi kutuzuia. Jambo lolote jema Mwenyezi Mungu hawezi kutuzuia. Nimalize na swala la sukari. Ndugu zangu, sukari ni ugonjwa hatari na ni mgonjwa tambuka. Ugonjwa wa sukari ni tishio duniani na kwa Afrika na hata Ulaya. Ni tishio kubwa sana. Sukari ni ugonjwa ambao unawatatanisha hata madaktari, hata wazungu wamechemka. Sasa tiba yetu tunaotibu watu sukari, dawa yetu tunaotibu watu sukari, tezi dume, mshipa wa ngiri yani hernia, vidonda vya tumbo na kadhalika, na pressure. Lakini sukari ni ugonjwa mmoja hatari sana. Na sasa hivi mpaka watoto wadogo wanazaliwa na sukari, na kuna sukari za aina nyingi, kuna sukari ya kurithi, kuna sukari ya vyakula, kuna sukari imetokana na matatizo uliyokuwa nayo ndani ya mwili wako. Sasa ili uweze kuimudu sukari, kwanza ni mfumo wa chakula unachotumia na matumizi ya dawa kwa wakati, mazoezi. Na kama utaki, sikiliza atakao kutokea, na Mungu atulinde na atukinge na hayo. Kwa sababu ukisha kuwa na sukari unakufa hivi unajiona. Yaani unakufa hivi hivi unajiona, unahesabu siku. Jambo la kwanza, ukiwa na sukari, Mwenyezi Mungu atulinde, sukari inaua figo. Figo zinakufa. Japo kwa sasa hivi hata Tanzania wanapandikiza, lakini kwa gharama kubwa sana. Mungu atukinge inshallah watu wote wenye maradhi ya sukari na maradhi mengine. Jambo la pili, sukari inaua macho, unakuwa kipofu kabisa na uoni. Mungu atulinde na hayo, ni mtihani mzito sana kwa kipofu. Jambo la tatu, sukari inaleta ugonjwa wa moyo, inapanua moyo. Sukari inaharibu mwili wote. Mungu atulinde. Jambo la nne, sukari inaua kabisa kabisa nguvu za kiume. Mungu atulinde. Jambo la tano, sukari inaleta ganzi kali sana ya miguu, mpaka kwenye meno, mpaka kwenye mikono, mwili wote unakuwa na ganzi. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na mateso hayo. Jambo lingine, sukari inasababisha kupata pressure kutokana na cholesterol na mafuta unayokula na vyakula unavyokula. Na chakula hatari sana kwenye sukari ni wanga na mafuta, na kila chakula kina wanga, na ndio maana tukaambiwa tule kidogo kidogo, usile ukavagamia kula kidogo sana, ule mboga kwa wingi ili kuweka green mwilini mwako. Sukari inaweza kukusababisha kupata vidonda visivyopona, vinaitwa vidonda ndugu, vinachukua muda mrefu sana kupona na vinanuka sana, vinatoa maji yenye kutoa harufu mbaya. Mungu atulinde, ambayo hata mke wako anakuhama chumba, Hata mtoto wako kuingia ndani ya chumba anaona aibu. Mtoto mwema sana ambaye ni mcha Mungu, uwe na mke mwema sana ambaye ni mcha Mungu, na wake wa namna hiyo kwa sasa hawapo. Kwa hiyo ili kuepukana na haya, sukari tukubaliane nayo kupata dawa kwa wakati. Dawa yetu tulionayo sio chungu mabwana. Sisemi kwa kuwatisha watu, na sina maana kila atakayekunywa dawa yangu atapona. Siwezi kuzungumza maneno ya ukafiri ya namna hiyo. Huo ni ukafiri kabisa. Mwenye mamlaka hayo ni Mwenyezi Mungu tu ndo anayesema kunu fayakunu. Lakini mimi wako watu wanapona na wako watu wapone. Na napenda niwe mkweli kwa sababu tiba sio biashara. Pressure watu wanapona, sukari watu wanapona. Lakini sitaki kusema wote, kitu ambacho hata hospitalini hakuna tiba ya kuponesha watu wote. Naomba nieleweke sana Waislamu na msoko wa Waislamu hapa tunapozungumza maradhi. Mimi ni mtu namtumikia Mwenyezi Mungu, sipendi kueleza watu vitu ambavyo mpaka nafsi yangu inanisuta na inaona wazi hapa umesema uongo wa dhahiri kabisa. Nini maana yake shekhe? Kifo kipo, ila ni tulichokitengeneza kwa ajili ya sukari, presha, vidonda vya tumbo, mgoro ambao ni ule utumbo unatoka kwenye haja kubwa, bawasiri yani, na maradhi mengineyo, na maradhi yanatokana na ushirikina. Tutakupa dawa zetu na utatibiwa, utakuwa vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akitaka upone kwetu utapona, na ukiona uji kwetu basi Mungu akupanga uje kwetu. Umekwenda kwingine, popote nenda. Mimi hapa sipigi debe kwamba watu waja, na hata ukiwa Ulaya, Amerika, tutakutumia dawa za kusaidia miguu kuuma, kufa ganzi, mgongo, tutakupatia. Tuko na mafuta fulani ni mazuri sana ya zeituni original, yanatoka Yemen na Palestina. Wale watu wenye kushindwa kufanya tendo la ndoa tutakupatia, hakuna kulala, utaenjoy. Wale watu kichwa kinauma sana, anasikia kizunguzungu, vitu vinatembea mwilini kama shafu, kifua kinakuwa kinajaa, hiyo ni dalili ya mtu mwenye shetani na uchawi. Tupigie simu, kila unalofanya aliendi. Kwa ndugu zangu, haya maradhi yawahi mapema. Dawa zetu ukishatumia, ukitumia dawa yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unaacha dawa za hospitali na sio unaacha ghafla. Naomba nieleweke, kwa sababu unapokula dawa ina maana mwili wako umeshajijenga au kongosho yako imeshajengwa kwa kutumia dawa fulani ambayo inafanya kongosho yako iteme insulin ya kuweza kuyayusha sukari inayobaki mwilini. Sasa ukisema uache dawa mara moja uje kwenye dawa yetu, na maana umebadilisha mazingira, haiwezi kukubalika. Tunachokueleza kwamba unatumia taratibu hizo dawa zako, mwisho kama ulikuwa unatumia asubuhi na jioni, utakuwa unatumia jioni, mwisho unakwenda unashusha dozi, unashusha dozi, mwisho unaacha kabisa, mwili unazoea dawa yetu, unamaliza dozi yetu ni ya mwezi mzima, kwa uwezo wa Mungu unakuwa umepona. Na hali kadhalika wenye pressure ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nimependa leo kulisema hili, Mwenyezi Mungu ayathibitishe, atie nguvu maneno yetu. Na kwa kumaliza, tunarudia tena, bado kama wiki mbili tutakuwa mikoani na vijijini kwa kufanya kazi ya Mungu. Tunahitaji watukufu wa Kiislamu mtusaidie tupate kamera, laptop, microphone, taa nzuri na stendi. Mpo Waislamu, fikirieni Waislamu, kazi tunayofanya ni kubwa. Mungu ndiye anaiona. Sisi wengine hatuhitaji maslahi yetu. Hii kazi tunaifanya katika wakati mgumu na mlipaji ni Mungu. Tunaifanya bure kabisa, hakuna anayetulipa. Na tunapambana na tumeapa tutapambana mpaka watu waelewe. Na kama wakuelewa basi tutakufa tunahubiri dini hii. Hatuwezi kuacha kazi ya Mungu au tukasusa hata siku moja. Hata tukilala njaa tutafanya tu. Sababu hii kazi sio sehemu ya kutafutia riziki. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mitihani lazima. Tutalala njaa, tutapata misukosuko, tutakaa magerezani, tutadhalilishwa na kudhalilika ili dini ya Mungu iweze kufika. Lakini hatutoinua mkono wetu kumdhuru mtu, hatutofanya njama zozote za kwenda kumdhuru mtu, ila tutakuwa wanyenyekevu na wapole mbele ya Mungu na mbele ya Waislamu wenzetu. Ndugu zangu Waislamu, maneno machache haya naomba tuyafanyie kazi. Ukiwa na tatizo hilo popote, tutakutumia kwa DHL. Kama ni Tanzania mikoani, tutatuma kwa kutumia mabasi. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana.
Kesho tutaleta mada mtambuka. Nashukuru sana. Niseme usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Mwaipopo TV. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi, na kutakia mchana mwema, usiku mwema, na Mungu atuepushe na maradhi na mitihani mikubwa ya magonjwa. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.